Do you guys think God created man because loneliness was the only thing omnipotence couldn't solve?
What?
Do you guys think
Mi naweza sema the heart is a lonely hunter.
Birthday yako ingekuwa jana tungekuwa better off.
Nimeuliza, do you guys think God created man because loneliness was the only thing on omnipotence couldn't solve?
Eh.
So God alikuwa lonely?
Omnipotent.
Him being everywhere.
Anataka kusema loneliness is beyond omnipotence.
Eh, sasa kama ako, how is that guy lonely na ako everywhere? Si ako tu na yeye.
Exactly. Like mbona at the end of the day hadi mkiwa wengi bado ni wewe.
Unajua the only answer to that ni blasphemy. Juu kwa sababu una insinuate loneliness iko beyond omnipotence. So unaona? Which ukizima all knowing, all loving inazima.
Well, what's blasphemy? What's blasphemy? What's blasphemy?
Si nini maybe ku change things in the Bible ama tu kuji nini kutarnish to the name of the Lord blah blah blah. Vitu kaa hizo tu.
Anyway, knock knock.
Hata mimi niuliza swali. Ona vile men husema hawezi drive Tesla, wana prefer ku drive gari iko na engine, iko na sijui vroom vroom, HDMI blah blah blah. Hiyo kitu kama haingekuwa social media, ingekuanga hivyo in real life.
No.
Eh.
Actually, mi na prefer electric matatus.
Zi, nasema like an electric car.
Hadi vile anasema unaona tu it doesn't mean it.
Una vile men husema, zi, una vile zi.
Wala I swear na prefer electric matatus.
Una vile wanasemanga ati oh sijui kudrive a Tesla is gay, sijui nini blah blah blah.
I swear to God.
Hiyo kitu si ni, acha nikwambie, acha na Cybertruck, tunaongelea like the general, so, usiingize mambo ya sijui shape.
Unaona Cybertruck vile ilitoka?
Tuseme hadi hiyo electric car inakaa Lambo Urus.
Ndo nakuuliza, ndo nakwambia. Unaona vile Cybertruck ilitoka before si aanze kusema oh it's still electric. Wanaume walikuwa wanasema oh it looks nice, it's masculine. Then watu wakakuja wakasema bado tu ni electric. Then they were like
So ni social media engineering.
Si engineering ni ati ni
Oh. But because they do too much, hata kuniambia sasa mtu akuja kupea hapa Tesla, ape tu like the average man Tesla atakata. Si atachukua tu.
mi hadi kasi average man nacho.
So conclusion ni social engineering, social media engineering.
Shida ni hakuna mtu anataka kujifikiriria.
But then do this electricity ziko tu sawa. And you see, nilipanda the last
Eh,
Azi.
Ah, but this skin
episode nilikuwa huko.
Eh, haijaisha betri kama uko kwa ride.
electricity uongo. Heri gari sasa. Hiyo
Shida ni
Zi.
kitu ina sound vibaya kwanza hiyo nyororo ikinini.
betri bwana. Nyororo gani?
Si nini? Si kwani nataka kusema hiyo kitu ina nyororo hiyo electric.
Nyororo ni ya nini na tuko na betri?
Wala hiyo kitu iko na nyororo mzee. Hiyo kitu iko na nyororo. Si ndio iko na chain, si ndio?
Haina chain.
Sidhani ka
Sio mota ikizungusha taya ya nyuma pia taya ya mbele ama taya ya mbele inasukumwa na taya ya nyuma.
Sijaiona chain. Eh.
Basi kuna vile inalianga, kuna vile kitu
Eh, I think so.
Eh, kuna venye inalia.
inalianga. Si betri ina vibrate.
But si nyororo, ka ingekuwa nyororo, mbona anasema engine?
Ni engine.
But ina produce sound ni kama hiyo nini nyororo inazunguka.
Ingekuwa nyororo si nduthi zingine pia zingekuwa zinatoa hiyo sound.
So usikii sijui inalia trrrr, so usikii nyororo ikizunguka.
So mbona sisikii?
Sasa sababu hakuna hiyo engine inalia trrrr, so unasikia tu sauti ya nyororo pekee.
Kwani ukiridingi bike unasikianga hiyo sauti ya nyororo?
Si ndio? So inalianga.
Ah.
Jamaa na ride bike gani?
Like unaona pikipiki ya kawaida usikii kwa sababu engine ina produce trrrr, so usikii. But ingine iko so hiyo nini hiyo nyororo ikizunguka unasikia juu iko silent.
So iko na nyororo but haina engine.
Sasa inatumia betri kuzungusha taya, alafu taya ya nyuma inashikilia ya mbele inazungusha na nyororo.
Ni shule ulisoma.
So ni nini hulia kwa hizo ma electric vehicles ziko na sound pia?
Sijui si nyororo.
Mm-mm.
Doesn't matter but.
But juu mi na prefer electric, nduthi electric juu first of all hauchoki ukikaa.
Kwani ingine unachoka.
Huyu boys ako na
Hauchoki ukikaa.
An IQ that doesn't exist. Sasa ingine kwani ulikuwa unachoka.
Zinakushow. Eh, yo unachoka, unasikia
Hivi wrist ama unachoka wapi?
Mbona mna assume kenye amechoka?
si mgongo, matako, balls.
What?
Kwani
Wait.
Mi washu. Unajua sijui mbona mnadhani ni jokes. Nishaikaa kwa nduthi ya kawaida nikafika kwa bump. So nilikuwa nimevaa short baggy ndani. Boxer ilikuwa baggy.
Manze balls zangu ziligonga hiyo kitu na ni uchungu.
Si pia hiyo electric itaruka tu hiyo bump the same way.
Ama balls tu vile zina vibrate. Na umekanyaga.
Eh, si ndio?
I feel weird.
Nye mzaipanda 4C, si ndio?
See!
Mimi kusema kweli nduthi yenye iko powered na engine ni better.
Usikii kwa nduthi nayo tumesema heri yenye iko na engine kuliko.
Hakuna.
Hadi gari, hadi
Ah,
Hakuna.
gari.
zi, kwa gari
Bro, hadi gari. Wewe imagine una accelerate alafu ufeel kitu.
yes, nimeget, but mi kitu nilikuwa nasema ni they bidding too much. Yo, gay shit, blah blah blah. It's just an electric car, msee. It's technology. Shida yako ni nini? Ingia kwa
But me personally, even before as in social media, sisi sina social media after all. Mi bado tu opinion yangu na electric cars ilikuwa ni ass.
Oh, speaking of gay shit.
Ah.
Happy Pride Month, Shali. Sijui kwa nini nimesema hivyo. Nimesema tu nimeona yeye ndo the easiest recipient close to this guy. I had to wish her.
but
Let me wish him.
mi niko sawa msee.
Happy Pride Month, Rio.
But hiyo story yenye umesema ati nikiingia kwa jela wananidinya sijafurahia.
Okay, that's the only cute boy.
Wewe unataka wakuwe nani?
Ah, hell nah, bro.
Actually, I think
Utakuwa na soft life.
Quick bar.
ni compliment actually.
Eh.
But the only thing, susikie.
Hapana. Hapana, si compliment.
Acha niseme.
Ah, nyi wacheni.
Compliment. Rio, usiambiwe ni
Sikia,
Ah, si
compliment.
ukiingia
compliment.
Imagine utaishi soft life.
hivi. Msee. So ati kunipea soda siku ya Jamhuri for my ass.
Eh, hakuna Z, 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 just a soft life.
Ah, hell nah, bro.
But unakanga unaweza give good head.
Jaribu.
Z. Sikia, but point ni nikiingia, sikia.
Unajua mbona tuna move on?
Check, tunaweza anza podcast sasa.
Unasikitika bwana.
Sikia. But point ni na nikiweza ingia hivi niseme niko on account of attempted
Tunaweza anza podcast.
Sio wewe ndo unaingia.
murder.
Bro, unajua ndo kana sema hivyo inamaanisha sha hiyo imagine like hiyo scenario.
Si attempted murder, murder, niseme niko in for murder. Ati kana za nini good head.
Throat goat.
Calm manze. Fuck.
But nikiweza ingia niseme niko in for murder.
But imagine mara mingi.
Hata kuogopa.
Hawataniogopa. Na nikiingia tu hivi tu siku moja tu niende nichukue tu kitu ya gym nipige mtu nayo kichwa.
Hauwezi.
Unajua Jeffrey Dahmer alikuliwa vile aliingia D1.
Sasa unaona yeye
Yeah.
Jeffrey Dahmer alikuliwa.
aliuliwa haya haku nini.
Yeah. Alikuliwa D1.
Nani anakula serial killer?
Eh?
Aku sasa one aje mjamaa.
Nani hawezi taka kula serial killer?
D1 vile aliingia hivi prison.
Aliingianga tu hivi ilikuwanga tu mysterious hadi hakuna mtu alimuua. Alafu ndo hao watu wakashangaa huyu mjamaa mbona anapenda kubrag brag hivyo. Ndo wakaenda wakasoma hizo magazeti wakapata alifanyia sijui ni watu.
Jeffrey Dahmer alikuliwa D1.
Day one.
So nini inaendelea kwa hii podcast?
Takutumia hiyo interview.
Mrs. Kuliwa.
Mbona basi wakaweka kwa Netflix? Unajua tu Netflix wanapenda tu kuinsinuate vitu kama hizo.
Sasa mbona sawa, okay, watasema nini? We nipe headline.
Si kwa show, si kwa documentary, kwa show si wangeweka basi vile walimfanyia.
Nipe headline.
You know the right person to ask for a headline.
But
Mzaki.
Tulikuwa tunaongelea nini, man? Tulikuwa tunaongelea Pride Month. So, happy Pride Month to each and every person out there. Nifanyeni mambo yenyu. Mi bora tu usikuje kunikatia mimi. Nitakupiga.
Kala umesikia?
Nifanyeni mambo yenyu. Mpendane. You know what you see in each other. Each and every person is beautiful in each and their own way.
Hadi unajua mimi hivyo. What the fuck?
Zee, this is
Things people say for views.
for the bag, homophobe, transphobe, zote phobes.
Skia. I'm not homophobic. Sinimwambia Shali na Rizaki ni marafiki zangu. So, guys, I actually
Unataka kuruka?
Sasa yetu ni lavender relationship, so how are we gay?
si wewe na yeye. Wewe uko na mambo yako kando.
Yeye ako kivyake, huyu ako kivyake.
Sasa mimi nimedecide, sasa mimi ndo na decide.
Ni mambo yetu hawezi elewa anyway.
Si ndio?
Hadi hamuelewi.
So, I'm not homophobic, neither am I transphobic. So mi nawatakia tu mambo yenyu as long as tu sikuja unishike mapaja. Wanaume, kumanspread kwa basi. Tumekaa kwa gari unaniguzisha mapaja yako kwa nini? Vitu zingine tuache mchezo, sawa?
Hiyo don't you think ina apply kwa wanaume wote hata wewe? Sasa nyi wote mmekaa mkimanspread.
Mi huwa si manspread kwa gari, mi hukaa hivi. Hii ni room yangu ya kiti. Mtu mbona unakaa hivi unaniguzisha mapaja kwa gari?
Hiyo ni tabia ya wanaume.
Una prefer kushikwa wapi?
But hizi vitu zote ni za social media mse.
Okay.
Wewe unafikiria tu hivyo, wewe usikize tu music.
Okay.
Eh.
Hapana, siwezi, niko uncomfortable. Mbona ananiguzisha mapaja?
Si ni mapaja imeshikana.
Kuna man spreading reasonable.
Ni mapaja
Tuseme kaa tu hivi, man spreading ni reasonable.
Exactly. Exactly.
Ian, ni mapaja tu.
Eh.
Hakuna big deal.
Ushaiketi kwa gari mtu ame man spread hivi.
Eh,
Hivi.
Si ndio?
Eh.
Ah, hiyo nayo acha mambo.
wala ziko.
Kwani naongelea nini?
Iko.
Tukimanspread hivi tutakuwa kila mtu na room yake, hatutaguzana mapaja. Lakini sasa umepanua miguu unapeleka wapi?
Bro,
Yake bali hiza.
So, nilikuwa nasema nini?
acha tu.
Oh, kwa Church ya kina Ryuzaki. So
Unajua the last time nilienda church ilikuwa 2018.
Wewe tulia upande.
Na ilikuwa for the house, by the way. Si ati nilikuwa naenda church for ati church ya kina Ryuzaki tulifanya nini?
Mi naulize swali. Do you think humans tungekuwa able to hibernate? Not in a coma, like we just hibernate. Or even better, we die. Tunakufa for like, unajiwekea a period of time, unajiambia nitakufa for like 2 months, then tarudi, then whatever happened hizo 2 months kama hukukua haikuhusu. Like, sijui kama mnanielewa.
Umekuja wapi na everything kuja hapa?
Mwana ukufe.
Mi naweza die.
Ama unasema
Kifanyika kila 2 years wewe.
Like, si wewe mwenyewe unajisikia tu kukufa.
Mi naweza die.
mbona
Unakufa for like
Mi naweza die hivyo.
unakufa, si iko tu like cryo sleep ama.
Time ka saizi na feel tu niende tu ni disappear.
Mbona mnataka kukufa lakini?
same.
Like azi like
Oje if unataka tu kudedi like for like 10, and si kudedi like ukuwe tu unconscious for 10 years, alafu uamke
utoke tu
Eh.
10 years later.
like utoke tu kwa this.
Sulale.
So utalala for 12 hours, then the maximum unaweza lala.
Utalala, utaamka.
Unataka kutoka for long?
For like 10,
Nataka niende like unaona hii period yote niende tu. Nikirudi niko free.
Period yote ni period gani?
Si ni period mtu ana decide. Mtu akiamua nataka kwenda hata mwaka, a whole year, you just die for a whole year, then the next day you come back and you're like,
Nimediroll vibaya sana. Niko fresh.
Alafu umesema hizi vitu zote zimefanyika mwaka imepita zikuhusu.
haikuhusu. Like, even when someone tells you like, sijui nini, you're like, I was dead.
Inanihusu aje? Yeah.
Mi sikukuwa.
mbona lazima ikuhusu? Si umekufa, so automatically ikuhusu.
But sa kuna vitu utapata ni kama tuseme ulikuwa unafaa kufanya hii ama sijui ulikuwa unafanya, you're
Uliacha mtoto.
Mbona uko na mtoto kwanza?
like
Kuja uliza huyu jamaa.
Unajua usikii kuna mtu nilisikia akisema hiyo story ya watoto, ati ila vile Gen Z wanasema hawataki kupata watoto. Ati hao wenye wanasema hivyo ni watu chopped peke yao. Ati watu attractive wanataka kupata watoto.
shaka.
Ni sawa tu.
Unaona like watu chopped ndo wanasema hawataki kupata watoto.
Mbona mimi nauliza mambo ya watoto?
Sasa wewe ndo the only person in the group mwenye uko na hiyo dream ya marriage and kids.
Ni sawa tu. Wewe mbona unaniforce nikuwe na watoto?
Watoto gani? Wewe siko na mtoto mmoja.
Wewe umenipea girlfriend wa kupea mtoto.
Si alituambia ameacha mtoto Shamaho.
Sijui mbona unasema ati girlfriend, lazima ukuwe na girlfriend ukuwe na mtoto. Sasa kwa tu hivyo.
Zi.
Acheni niwaambie.
Mnaishi kwa society gani hii yenye mnakulana tu?
Ubaya yenu ni moja. First of all, mnapenda kujidanganya.
Hebu tuambie.
Kujidanganya nini?
Acheni niwaambie. Most of the people wenye mnasema hamtaki watoto.
Cheki nisaidie maji yangu hapo chini.
Huyu jamani mweusi hadi.
Cheki nisaidie maji yangu hapo chini.
Most of the people wenye mnasema wataki, most of the people wanasema wataki watoto. Hadi hawajui mbona wanasema hivyo ni juu.
Ni same story na hiyo social media kuengineer Tesla na
Kila mtu
Acha
kila mtu
Z.
nikwambie.
ako na reasons zake.
Utafika 30.
We reason yako ni
Wewe hutaki watoto
Z.
Shali.
kwa nini?
ngoja, check.
Hadi yeye adhani ni social media engineering pia hiyo.
Hiyo responsibility yote.
Hiyo ndo reason ya kila mtu.
Responsibility gani?
Ati
Shali.
Reason gani?
watoto, acha nikwambie, acha niseme.
Juu social media inasema watu wanataka watoto, so
Reason ya kila mtu ni ati hiyo responsibility sijui ni kubwa, sijui ni
Mimi sitaki juu ya responsibility
responsibility si kubwa.
Responsibility gani?
and availability, because I know
You know what?
emotionally available I won't be there.
Huyu akishaanzia aanze kusema sijui
Mimi sitakuwa hapo for that kid.
Watoto
Acha nikwambie,
cheki.
Sikia ni
Huyu jamaa anataka aanze kusema ati sijui nitakuwa na
mi nitakuwa a deadbeat mom, of which I already know.
Mbona the fuck?
I know, sieti.
nitakuwa sijui na reverse, ati nitakuwa na reverse attachment kwa watoto wangu sijui nini.
ati ni tax.
We acha. Acha, si hivyo mi nasema mi siwezi taka watoto. Mind you, babangu anashindaga amenikumbusha ni investment. I'm like 21 years old right now na bado nategemea mzazi.
oh, point yako ni gani?
Sasa mimi ningekuwa mtu mkubwa, ningekuwa babangu na nikuwe na mtoto ako 21 na unanitegemea aje? Like
Sasa uko 21 uko
So shida ni wewe hapo.
sasa hiyo ni mimi sasa ningekuwa
na mtoi.
So that's
na mtoto, I'd be like at 18 ushapata idea, hebu jishughulikie, usinitegemee.
So hiyo ni personal issue.
Acha niwaambie, we for example mbona unasema utakuwa deadbeat man?
Hiyo ni juu najua instinct ushajua.
So umechoose tu. Wewe si ni mtu mkubwa, unaweza choose actions una take.
Sasa ndio sina choose to
So tuseme hautakuwa
so
like mi
mom kwa mtu.
umechoose kukuwa a deadbeat mom.
staki mtu akue kwangu, like someone clinging on you forever.
Ngoja kwanza.
Alafu
So hautaki kuwa mama at all.
Si ukuwe financially stable usikie hizo mashida.
unaona kama
Hizi shida zote ni za pesa.
Hautaki kuwa mama at all. At all, at all.
I'd rather be a cat mom or a dog mom, but
Lakini bado uko.
not a mom.
Cheki, sasa tunaweza anza podcast.
Tulia, before tuanze podcast, wewe unataka watoto?
Kati tuanze podcast.
Unataka watoto?
Ah?
Unataka watoto?
Hapo na mtoto.
Mimi nikisema yeye ako na mtoto najua kina.
Acha nimuulize tu plain, ungetaka watoto?
Unataka watoto wengine?
Already juu uko na mtoto, ungesema unataka watoto.
Guys, sina watoto kwanza tuanzie hapo.
Cheki mtoto wako anaona hii podcast.
Achana na huyo mmoja, but atakuja.
Sina mtoto. Mnajua mnaniharibia market value.
But hiyo kwanza tunakuongezea. Uzuri unajua sasa uko fertile already, so.
Na siku hizi watu wa mind kuco-parent. So you're just okay, utataka mtoto mwingine in future.
Mi nitakuwa na watoto wengi.
Na the same person ama
I know I'll have many kids. Like many kids. One, if You are going to kitu nataka ni stability. Nikikuwa stable, I swear to God I'm giving you 15 kids minimum.
Huoni kuleta another life into this world ni kutesa watu?
Hizo ndo zinakuanga reasons za wase.
Sikutesa mtu.
Hakunanga tu original reason.
Sikutesa mtu. Sikutesa.
Zinataka nisikie.
As long as ni responsibility yako, we, see your dad has managed to take care of all of you.
So hiyo ni yeye, that's him.
Exactly. So it's just up to you as a guy to take care of your kids, your seeds.
Unaweza fikiria yote ina sum up to financial stability. Kama one ako financial stable, hiyo story ya kids hata problem.
Hiyo ndio the main
Robert Egengo ako na watoi wa sita na ako tu sawa.
Ah, na basi mbona kuna more single mothers?
Na hizo stories sijui oh, emotional stability,
Amuonagi kuna single.
Hakuna kitu ka emotional
nini pia.
Ah, sikia.
stability.
Mi naona pia hiyo point ya financial stability. Kwanza hiyo financial stability iko better na.
Ndo the main, inafaa kuwa main.
Hiyo financial stability inafaa ikuwe main.
Okay. Financial stability lazima ikue.
Ili eradicate hiyo yenye repetitive thought ya mtoto
Yeah, oe.
But unamaanisha nini by financial stability?
ateseka. Finance ndo the main problem, mtoto
Like
Financial stability.
anateseka.
Ukuwe na pesa.
ukuwe na the capacity to take care of them.
Kwani
Si ati hadi ukuwe rich, sijui ukuwe Elon Musk.
We mara most umeteseka imekuwa juu ya nini?
Ukuwe tu na the capacity to take care of them.
Isipokuwa heartbreak. Si ingine ni poverty, poverty na heartbreak.
Sijaiteseka juu ya heartbreak.
But nasema kama kuna financial stability, the only reason mtu anaweza teseka ni hizo vitu
Kali, before. Anajua
Sijaiteseka juu ya pesa.
petty petty.
unatesekanga juu ya heartbreak.
Nani mimi? Wewe matako nini?
Eh, wewe.
Mi sijaiteseka.
But unaona, tuseme kama example mtu wa Elon Musk.
Mi kitu nishaiteseka.
The only reason anateseka tu ni mentally peke yake, na hiyo niko na pesa naweza handle.
Mbona unateseka mimi?
unaweza kuwa, you can be a parent and have money and everything, but you are emotionally
Si maybe ya mapenzi, niko na deadlines.
Nyi mnajua jina ya mtoto wa Elon Musk?
unavailable.
4392.
Sini wake.
Anyway, vile tu amesema utakuwa na mtoto na si tutakuja baby shower.
Ati wewe unatesekanga juu ya pesa.
Mi personally naweza sema
Wewe ushindwe.
So sikia,
90 hadi si 90%, 95% of my problems ni pesa. Hizo zingine obviously sijai kuwa na heartbreak.
sikia
Sinanga ati pressure ya deadline.
Ah, uongo.
hata
Tusikie.
Hakuna, hakuna.
Nyamaza. Haya basi, sema niko na heartbreak basi.
Uko na heartbreak.
Haya basi. Heri nisumbuliwe na heartbreak kuliko kufikiria ati oh nitatoa wapi sijui 3500 ya kufanya nini, unaona?
Unafikiria pesa gani sasa wewe unaishi kwenu?
Sahi naweza kaa fikiria 120K ya kutengeneza website.
Mimi naweza kwambia shida zako zenye singeweza.
Niambie.
Number one class kwa 10 class.
Hey, bre. Nili transcend human nature like last sem.
Eh.
Siku hizi unaona nikienda shule, sijaenda shule hii fuck, babu mzazi wangu ataona ananipea pesa ya kwenda shule.
Wewe
Sijaenda shule Mei yote, mimi nilitranscend hizi mambo za humans.
juu ni kweli, cause ngoja kwanza before niseme hiyo, nilikuwa namwambia atakuwa na mtoto, watoto kwanza, usikii utapata kwanza twins na tutakuja baby shower.
Ebu ushindwe, ebu. Wewe na nani?
I swear na nita pull this episode
Unajua shida ni
Unajua shida ni nini?
na nikwambie congratulations.
shida ni Shali
watu wa kukuwa na watoto nayo
Acha
anadhani ni jokes.
wanaboekanga.
nikwambie, shida ni Shali.
Shali mwenyewe anajua atakuwa na watoto.
Acha nikwambie, Shali,
Tunaweza
Ona vile anakunja sura.
unaona ukipata mimba.
Unakunja sura kwa nini?
Ebu.
Ni ukweli tunakwambia.
wanakumanifestia.
Ni ukweli tunakwambia.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Cheki. Unaona Shali, acha nikwambie.
Haishindwi. Haiwezi shindwa.
Unaona ukipata mimba utakaa remote ya goti. But hata si tusikwambie. Unaona hizi vitu tunasema ati oh as a woman nini? Mtu asikwambie msee. Fuck him kids bro. Chukua pesa tuende Croatia tuka watch World Cup tushinde
Shida ni
Kuna kitu nilikuwa nataka
design.
Exactly.
kusema.
acha nikwambie, unaona wewe na your friend group utakuwa na role nayo, si ndio? Hivyo ndo nyi wote mnajidanganyanga. Na ni kitu mimi nimeona. So
Same.
Na ni Shali na nani?
Same.
unaona sasa vile tuko hivi, tuseme sote ni mademu, unaona?
Hapana.
Itafika mahali huyu
Mbona tunasema si useme tu group ya madem?
Mbona mimi nakuwa demu wako wapi?
Mbona si tunasema si ni madem?
Ah, sisi wote ni madam tuweke hivyo.
Mademu gani?
Hapana.
Acha niwaambie mimi pia personally mbona siwezi taka.
Mademu.
Do you know how pregnancy changes a woman?
ndio
Unajua aje
Like
nasema.
itakuaffect wewe hivyo?
mo, juu nimekaa na manti zangu, nimekaa na mama wa mimba.
Quality ya sperm ina determine kama utafura.
Wewe ni commercial model?
Bro, mimi nishaiona
Ah ah.
Wewe si model. Why do you care about what people think?
check.
Siwezi mind kukua model, but na mind kukua mama cause
Lakini hauko hapo saizi.
Cheki.
Si juu ya Dida
Hapana, hiyo
Cheki.
Utakuwa, at the end of the day utakuwa.
pia ina come down.
Kal.
hiyo si ni yeye, yeye
Cheki.
Hiyo ina come down to
ametaka.
Kal.
discipline.
Unaona, acha nikwambie.
Most nini pregnant women after wame conceive.
Ati
Ati
Siriana ako tu
discipline.
wana
sawa.
The fuck you know about
relax.
Cheki.
Siriana ako tu
kuzaa?
Sisikie nikwambie.
sawa.
Bro, I
Acha sisikie.
Siriana ako tu sawa.
nani, what do you know about kuzaa?
huwa amedinya mama kuna
Hakuna. Wewe,
Cheki.
mimba
what do you know about
Kal.
unajua.
a woman's body that you are talking about ati discipline?
Sini acha nikwambie. Acha nikwambie, wewe unasema ati sijui pregnancy itakufanya nini? Ina depend. Si inasemekanaga ni sperm ya boy ina determine kama utafurafura, kama utakuwa sawa.
Si hiyo peke yake.
Hapana, yeye anasema after conception.
Wewe acha, I'm not talking about that.
Uko related aje na auntie yako?
As long as
Uko related aje na auntie yako?
Mwache aseme. Kwani nyinyi mnapata
What the fuck, si ni auntie yake?
ni ninyi mnabeba
mimba?
Si.
mimba.
Simwache mwenye anapata mimba aseme.
Kwani
Hapana, ati mwenye anapata mimba. Aya, acha niseme.
Haya, sema.
Before, unaona ukishapata mimba, kuna changes women can tell. Nikikuwa like tuseme hata a week old pregnant, mwanamke akiniangalia atajua. You'll be like, How long?
Of course, hadi masangu angalia simu yako na mimba, eh.
Sasa kuna hiyo those changes before and after and during. Mind you, unaweza kuwa kibogoyo, your pelvic can break na ishindwe
Auntie yako alishaikuwa hivyo.
Cheki, usinichekeshe, nimeshika kamera.
kurudi. Hapana, you can fucking tear like your vagina and your ass in a tear. Ukishonwa, ukienda kojoa na bado inaweza enda iraruke tena ukiwa uko choo.
Mbona the fuck?
Na si juu umezaa.
Juu niliambiwa ati kuna mtu aliangusha vagina.
What? Ilitoka hivi na vulva.
Yeah, your uterus can literally fall out.
Yeah. Niliambiwa hivyo.
Honestly speaking, mimi najua mambo mingi kuhusu mama wa mimba.
Cheki nyamaza.
Eh, obvious.
Lol.
Ni ukweli, ni ukweli.
Cheki but cheki but una
Cheki, cheki, ni ukweli. Ni
Siwezi kata.
zi
ukweli.
Hiyo ni siwezi kata. I give you your flower.
cheki wewe unajuaje itakuhapenia wewe hivyo?
Wewe na mama mimba.
Umesema ati auntie yako, umesema ilihapenia auntie yako hivyo.
What the fuck, bro?
Wewe tulia, acha
Hapana,
Eh,
tumwaddress.
haikufanyikia anti yangu.
Ni kweli unajua.
ilifanyikia mama yako.
Sasa unataka kukataa tena umesema unajua.
Hapana, haikufanyikia mamangu. Hapana, ni kitu inafanyika.
Sisi tumekubali tu.
But
Unaona hata mkienda hosi, mkienda maternity ward, those things ziko mnaoneshwa.
so angalia statistics basi.
Mimi nishaiona mama akislap hivi pussy bana kwa nini? Inaitwa vagina kwa maternity hospitali.
Oh my God.
Shida mbona? Siko tu sawa.
Alikuwa anasikia moto msee. Ni mbaya, usikuwe pregnant na triplets, heri twins.
Wait, mbona anatap bala polisi?
Atap ana slap.
Sawa, sawa.
Anaslap ndo nifanye.
Apulize kwani ni soni. Alikuwa ana tap.
Wait.
Mbona
Sijui sasa mimi nitajua aje.
Ndo nifanye. Ulikuwa umeenda maternity kufanya?
Sisikie. Alikuwa hivi. Akichapa chapa hivi. Unajua mimi naweza chapa nijiulize. But alikuwa anachapa chapa hiyo.
Na
Ni mbaya.
Alikuwa na triplets.
wewe mbona unasimama kumwangalia?
Ni mbaya.
Alikuwa na triplets.
Sikuwa nasimama, sisikie sasa, nilikuwa natembea.
Juu uliangalia ukitembea. Ulisimama ndo uone hiyo yote.
Nilikuwa natembea pole pole. Lakini sasa juu
Ndo uone.
Uboy hadi alijua alikuwa triplets. Ulijua aje?
Ulijua aje alikuwa triplets?
nasema wewe venye yeye anasema upate triplets, heri opt for twins.
Mwache kusema hivyo.
Unajua wewe, but you think about the best, una think about the worst.
Simsikie story kwanza.
Unaweka hizo excuses ili usipate mimba.
Cheki kwanza kabla useme.
I think of the best alafu nifanyikie.
Kabla useme.
Oh, hell no.
Usiki utapata.
Sisikie, kabla useme.
Unaona? Utanunua misoprostol mara mbili.
Mr. Process ni
Sisikie story ya pregnancy.
Oh, Jesus.
Ati Mr.
Kwani hamtaki kusikia?
Frost.
Cheki, niko na experience na mambo ya pregnancy.
Ah, sawa bye.
So, one ilikuwa udem. Udem alikuwa anaenda ku give birth but sasa diameter haikuwa. Ilikuwa ina increase but mtoto anakataa kutoka. So ikabidi aende afanyiwe cesarean section. Hadi saizi anaumia mgongo.
kwani
Alafu alikuwanga MC.
Wait, hiyo ni fault ya healthcare ama ni like ili happen tu?
That's another thing. Hiyo ina happenigi.
Alikuwanga.
Si fault ya healthcare.
Sisikie story. Healthcare nini? Alikuwanga thick but saizi ako
petit
Alibust.
si petite. Ako bulk but anaweza fanya exercise arudi normal I guess akimaliza hizo zingine.
alinona?
Haya, huyo mama sasa mimi nilikuwa sasa huyo actually alikuwa best yangu. Sasa mimi nilikuwa natembesha huyo mama.
Na ule mwenye ulishughulikia.
Ngoja.
Ule mwenye ulishughulikia na mambo yake.
Mwenge wa mama kwa infection
Huyu
Oh my God.
ni
kwanza amesema ati mimi nilidinya mama yake.
Si ndio? Ama
Uko na wamama wangapi wa mimba kwa maisha yako?
na usidanganye, mimi najua wawili.
By the way,
hadi vile wanasema tu uko na mtoi.
Saizi ndio huu ni watatu saizi.
nami nimewasikia sana. Ni wangapi?
Uko sure una mtoi anaitwa Dickson Munene.
Azi, sasa sikia, si mimi nilikuwa natembea but ni mbaya msee. Kusema kweli pregnancy ni si pregnancy actually. Time ya kuconceive.
The whole process is just shitty. It's not worth it.
Blame healthcare msee.
Okay, so
Blame healthcare.
Sasa healthcare inablamiwa kutap nini?
ilikuwa
Wangekuwa hivyo wangemshika vizuri kama the good doctor, wamzalishe vizuri, hips zake hazinge lie.
But wanafaa waunde swimming pool ya kugive birth.
Wewe ni matako. Wewe ni matako.
Do you know hata the best position ya kugive birth hata haisaidii like the mothers, inasaidia the doctors.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
Position yenye unaekaga mama hivi miguu hivi, the mgongo.
Actually that's not the best.
That's not the best. Si ndio nasema inaenda ina susikie.
Kijana anasema nini? Kwani huyo mama alikuwa anazaa hivi?
Zii, hawafai kukaa hivyo.
Hatufai kwa hivyo.
so nataka aende kaa anaenda choo.
Si ndio? Anasema
The best position
Ni kuface nini?
Aende choo.
si the best position ni ile ya hivi.
unaona ni kama hiyo, that's the best position.
Eh, hiyo.
Alafu kwa maji.
Na pia kwa maji.
Eh.
Kwa maji?
Sasa ni ukweli ni nini bro? Kwani sasa una click unajua nini kuhusu
Anapiga magoti kwa maji.
Nakaa ndani ya maji.
pregnant women?
Sijui
Najua itakuwa
Akiwa hivi ama akiwa ameiweka back
unajua.
uko tu umekaa tu vizuri.
shot. Oh.
Like just relaxing. Whew, I don't know why I'm doing that position.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema, mfano nimesahau.
Sasa imagine twins umepewa.
Atakuwa na unajua shida ni haelewi. Unaona unajua
Anaelewa.
Wewe Ian, wewe.
bado hujatoa ball.
Wewe.
Just but ulisikia hiyo yangu hiyo.
Utatoa ball. Sikia.
Hiyo ya Shakira.
Sikia. Sikia. Utatoa mara mbili. Utafikiria hiyo misoprostol tena upitie hiyo pain.
Utaona afadhali ubebe.
Wait, kwa abort mimba ni uchungu?
Sana.
Usiabort. Mimi naweza kuadvise.
Lakini mambo ya kuabort,
Siwezi abort msee.
Sana.
Mi siwezi abort walai.
Usiabort. Hadi ukienda jela udinywe.
mambo ya
Siwezi abort walai.
Usiabort.
Nitapanua tu msee. 18 centimeters.
So utafanya ya kwanza, ya pili.
Sitaki utumie u, sitaki u.
Zi, sasa ni ukweli utafanya.
Cheki, ushaitoa mimba.
Mbona nipate mimba?
Check, si tunataka kuwa uncles.
Lazima atoe, usitoe basi.
Unajua si hatutakuwa na watoto.
Oh, acha nikwambie sa.
Sasa atakosa je kutoa na anaishi Thika Road.
Acha nikwambie shida ya social construct ni sasa mko wengi wenye mnasema hatutaki watoi, si ndio? Acha nikwambie, so itafika mahali wewe na hiyo friend group yako wataanzanga tu kwenda one by one. Kiasi kiasi Friday night unajipata solo na hauna mse wako nini.
Uko solo. Exactly.
But sasa
Mimi
Hapo ndo midlife crisis yako
unajua, but
nimeona wase
Sikia, sikia,
inaingia.
achana
sikia, sikia.
wawili.
midlife crisis.
Sikia, sikia,
Na ni kitu nimeona.
But
Nimeona wase
sikia,
unajua as men we stand
wawili.
sikia.
on business. Unaona?
I look, my dad has a friend which ni dem, like naweza sema home girl mwingine wake.
Babako ako na home.
Dad wako kana home girl. Oh.
Sasa huyo msichana hajawahi kuwa, like yes ako na partner but hawajai kuwa na mtoto or anything, and I feel like she has the best life.
Interesting.
Sasa unaona feelings ni
Like
najua the problem ni hii, as much as tuna try kukam kwa
zako.
Hataki mtoto
nini.
Mi najua problem ni nini.
ama hawezi pata mtoto.
hataki, yeah,
Problem ni hii,
Mi najua problem.
hataki tu.
mnadhaningi life ya msee itakuwa exactly kama yako.
She's just not into it. Sasa si ndio hivyo?
Zi, lakini
Mimi nikisema
Kweli lazima tupate watoi. Si tunaweza kaa tu hivyo tukufe.
ona, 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 acha niulize swali. Inafika a point umefika 40 years kama dem. Sherehe is not that appealing. Nyumba pia you're married. Alafu
twende tutembee dunia.
Mi leo nilikuwa nafikiria.
But swali nafaa ikuwe, usikie, usikie uko wrong.
There are so many countries.
Mi nilikuwa nafikiria je,
Vitu zingine za life like tumeziconstruct lazima hii happen. Like si lazima upate mtoi, like fulfillment ya kupata mtoi iko wapi?
You don't, you really alafu another thing why I also don't want to get kids, acha nikwambie.
okay iko.
Mimi nataka mtoi.
Haiko kwa kila mtu hiyo fulfillment basi.
Like bro, zi.
Inakuwaga punishment kupata mtoto. It's a blessing but also a punishment. Kupata mtoto for women, punishment yetu ilikuwa ni ku go through labor while giving birth.
Usiingize religion, iseme on a general level.
Sikiza kwanza. Mi acha niseme sasa. Hiyo punishment ya women ni go through labor when giving birth na ya men ni to provide, si ndio? But most of the men wanahepa punishment.
most
Okay, au ni hao.
Most juu single mothers ni wengi.
Have my kids.
kushinda wenye wako kwa family.
I won't. Mr. Kuacha. I won't
Mita
Oh hell no.
be a deadbeat.
make sure hata kuacha.
Oh hell no.
Cheki, ka leo nilikuwa nafikiria, tuseme ka I think like most of the things tunafanyanga like tukiwa young people.
Seri ni hepe punishment.
For instance, as much as kuna wao, the higher the like kuna a lower number of tuseme women wenye wako tuseme in their 50s na wanajiita lesbians ama nini. Una get?
50s.
Washosho wako.
As much as kuna wao, unaweza pata like maybe 1 in 10. Na wakiwa young unaweza pata ilikuwa kitu kaa 4 in 10. So as people grow up wana realize wenyewe manze kitu tunafanya it makes sense after all. Juu si wote bado tuna pursue fulfillment, si ndio? So ukifikanga huko hivyo, ukigrow up na una realize ingi. Saizi maybe unaweza sema haudai ku get pregnant. Maybe unaweza keep hiyo nini ukifika 30, maybe unaweza fika 30 you realize it's about time. Wewe
What a dinyo.
lakini games wakwangi pregnant.
Acha ni nini bro? Shida ni nini?
Anataka kudinya, mpe.
But me I'll say hii mambo yote ni ya
Zii, huyu anadengi kudinya hivi.
Mkulane ishe.
Najua, alafu wewe unafikiria vile atakupea head.
Na anadengi kudinya yake.
Wa.
But hata mimi niseme point yangu, mimi think hizi mambo zote sijui oh, tusikie before.
Okay, ngoja. Ngoja. Mbona mnataka kubehave ni kama kuna kitu tu ijaendelea hapa?
Hii ni mara ya nne umesema hivyo. Tu anataka kudinya sijui nini.
Always
Acha nikwambie.
Mbona mnaisema ni kama kuna kitu imeendelea hapa?
Acha hii ni mambo ya Ian. Hii kitu yote ni mambo inaitangwa nini? Existentialism ama whatever they call it.
existentialism.
Existential.
Hiyo.
Pardon, pardon. So unaona hiyo yote tunajaribu ku make something so random, tume narrow down into something ina make sense.
Existentialism.
Unaona vile wasemanga ati sijui oh, kuna xylem, kuna phloem, ati it's so perfect, sijui oh, kuna design. Ni random, ni vile unaona kitu kingine ya kuicompare it to. So akili yako ime narrow down to something yenye ni tangible, unaona. So si tuli narrow down maisha yetu into something tangible. Marriage, kids, die, unaona.
Ngoja, ngoja. Do
Hivyo ndo iko. Tume narrow down the most random shit.
you consider donating sperms?
Eh?
Nasikia unaliponga 7K.
Do you consider donating sperms?
Mi naweza.
7K though.
Unaweza.
But for the bag, si ati I like to
Unaweza.
Ati kudonate.
reproduce.
Unaweza consider ku donate sperm.
For the bag.
Hii yote nafanyia nini?
So kuna donation ya ovaries and I was like really thinking about it, but then I was like in future Kimtu kitakuwa kikubwa alafu eti anataka kutrace origin, aanze kunitafuta as a
Ah ah.
Hawezi kutafuta.
parent. Thing
Wait,
Anaweza.
shit.
testosterone inaproduciwa na mademi inatoka kwa ovaries pia?
Hawezi mpata. So mnauzia ile Japanese company, huh?
Eh? Testosterone inaproduciwa na mademi inatoka kwa
What?
But si ukinini ovaries una donate ama una sell?
ovaries pia? Eggs, hizo eggs ama?
Si pia sperms na sell.
Una sell?
Zina ovaries sio over.
Unauza eggs ama unauza the whole
Oh,
Unauza the egg.
ovaries? The organ.
The eggs ama the
Oh.
The
organ,
the over.
egg.
organ juu the organ.
Oh, the mayai.
Juu ukikaribia kunyesha sio egg inakuwaga release.
Oh.
Sasa ukikaribia kunyesha ndo unaenda una harvest.
Oh, so mimi nilikuwa tunasema tunataka utoe ati ovaries, ningeshangaa ungetoa pia estrogen.
Zi, mi nasikianga watu wanauza ovaries.
Eh, watu huuza.
Eh.
The organ.
The organ.
Eh.
So like you can't
Not the whole organ,
Zi, people
have a kid.
but kuna kutoa na kuna kufreeze.
sell the ovaries, not the over.
Mimi personally naweza freeze, naweza toa.
Kuna wase hutoa, like kutoa kwenda kuuza the whole thing.
Eh, and people eat it.
Na sasa atakuwa
Eh, si ndio?
Eh. Ni poa kwa mama wenye wananyonyesha.
Acheni kujifanya ni kama mjui watu wanakula.
Si ni ukweli?
Ati ni kama vyakula we matako.
But we are not ready for this conversation.
Ah.
watu wanakula.
Eh, but you're not ready.
Kukula ovaries.
Ama conversation gani hiyo unasema yenye hatuko ready for it?
It's deep, msee.
Kukula.
Zi, nini kukula ovaries,
Eh.
Kuku nini?
kukula placenta
Achana na huyo.
Hizo si ni mambo za kina Kasongo za kuchoma watoto 16 for rituals
na kukula babies.
Okay.
ama?
Ona ni inside job.
Okay, placenta nayo najua.
Eh, hadi hiyo placenta nishaisikia.
Kwanza nimeona juzi ule mdem fulani amesema TikTok ni kama nothing is happening.
Ule mwenye alisema anatoa ma rainbow kwa nini alafu boyfriend yake alimwambia asimeze antibiotics juu anapenda vile kitu ina taste.
Ule mwenye alipikia boy wake sijui nini. Zi, unasema ule mwenye alipikia boy wake.
Eh.
Cha boy wake ovaries.
Alipikia boy wake hiyo nini clot, ilikuwa clot.
So boy wake alimwambia clot, like aliabort.
Aliabort ama.
Ah, hiyo tumezoea mazee.
Ngoja, alafu boy wake alikuwa anataka kula ama hakuwa anajua?
Ah, hakuwa anajua, si akamuinvite akampikia maini.
Payback.
Ah, hiyo tunajuanga hiyo.
That's a good idea. That's not bad.
Hamjaisikia hii kitu?
Akampikia maini.
Hii kitu inakuanga fabricated story over and over and over and over.
Jamaa alikula maini akasikia vizuri. Kumbe anakula hapo mtoto wake mwenye amededi.
Ugh.
But usikii nyama ya humans si unaweza tell
Inakuwa na chumvi.
Umekula ngapi?
ni ngumu. Fanya tu research.
Zii, ni soft.
Usidhani ati juu sasa ninaongelea mambo ya primate.
Mimi nishaikula ya mkono yangu. Nikaanga ushago nishaijikata hivi like a big chunk of mkono. Nikapikanga nikakula.
Unajua like unasema si
Si ni casual, si ndio? Ama ni big deal kwani?
Okay, ngoja, ngoja, umesema?
Si nilikuwa nakatanga miwa ushago nikakata a big chunk of meat kwa kidole.
Ehe.
Si nikachemsha, nikapika, nikakaranga, nikakula.
Mi hadi niko stuck hapo mahali anakatanga hiyo.
Ngoja, ngoja.
Inakaa kazi ile swali za SST za name one economic
Huyu
Zii, kwani
activity.
jamaa kwanza alikuwa anakatamiwa.
ni issue?
Si ndio nakwambia?
Alafu alisema anakatanga.
Eh, alafu
Si ndio hiyo ni ile swali ya name one economic activity in this map.
Ilikuwa kitambo, ilikuwa kwa sijui karibu class 5 4 3 huko.
Option 1 to 7.
sikia. After that akachukua nyama amejikata, akaweka kwa
Si ati
Si kukata
sufuria.
alikula hivyo.
intentionally.
Not only kuchemsha, akaproceed kukaranga.
Akapika. Akakaanga.
Sa si ni curiosity.
Matako.
So the thing is iko na chumvi mingi, nyama ya human iko na chumvi mingi. But mimi sijui, maybe ni ya mkono, maybe ya mkono iko na chumvi mingi.
Nzi, nyama ya human iko tu na chumvi mingi.
Maybe ya mapaja, maybe ya mapaja ina taste kama
Si tunaishi na man eaters huko Rongai.
ina taste aje?
The moment they eat mtu lazima ziuliwe because they can't eat game meat again.
Maskin walker ama nini?
Nini hiyo? Nini hiyo zikikula mtu?
Si simba, simba.
Oh.
Simba ikishakula, simba imekula mtu sasa inakuanga like haitairudi the same, itatafutanga saa wasee juu nyama ya wasee ni
Juu iko salty, nyama ya msee iko salty. Like ni
ni tamu pia.
Eh, na kumbe nilikuwa right.
better to meat, ni better meat. So the moment atakuja haiwezi kula game meat tena. So mkipea ng'ombe itaiacha.
Kuna watu washaikuliwa Rongai na lion.
Itakuwa inatafuta sasa watu.
Ha.
Mimi sidhanianga lion inauanga tu mtu afu inamwacha hapo ikiwa imemuuma uma.
Nani alisema?
Sasa mbona ikuume ume, kwani ni vampire?
Si for the love of the game.
Tujaribu na huyu kama bait.
Ama?
Nani?
Mbona ikuue basi?
Si for the love of the
Juu sasa
Bro, existence
game.
Hakuna nyama hapo.
yake yote ni about kutafuta food.
umchagulie struggle.
Mbona ikuue for the love of the game?
Anakulwa na watu wa jela ama
Iko sure aje human ni nyama?
Umekula shark? Umekula shark?
cheki.
Wanachana.
A shark is salty.
Haiwezi fikiria human ni like nyasi inatembea ama?
A shark is salty. Twende tukule seafood.
Very salty.
Seafood.
Twende tukule seafood. Wewe umesema shark ni salty.
Shark, unataka kukula shark?
Nishaikula shark.
Mshaikula shark? Mlitoaje shark kwa maji?
Kuna shark Thika Road.
Eh.
Unajua shark ni hizi vitu kuna za 400 years. Mlitoaje kitu kwa maji mkakula?
Sasa mkienda beach na shark ishikwe huko.
Hadi hamsikii aibu mnakula kitu imeishi 400 years.
Unajuaje iko 400 years? Inaweza kuwa ilizaliwa like last year.
Mbona tusikia aibu, si masaa yake imefika? Umekaa 400 years ukitungoja.
Of which ile yenye unaweza sikia vibaya, unaweza kuwa di where iko na madisease za years ago ni crocodile. Juu crocodiles zili exist before dinosaurs.
And sharks.
But pia ni tamu.
Ni shark.
Nyama yake ni soft.
Crocodile ili exist before dinosaurs na sharks.
Nishaikula crocodile.
Crocodile hazikufangi juu ya old age, zinakufanga kwa sababu zinakuwa zinafika like 70, ziko big na haziwezi tembea, zinakufa. Si ndio? Ama
Sasa mimi nikifika 70 na sijui kutembea nitakufa.
we ni crocodile.
Wewe ni crocodile.
Zi, like, tuko too logical.
Like usikie,
Okay, wewe ni crocodile.
Ah, zi, wewe na hiyo
biologically, usikie.
Can we just be logical?
logic yako.
See, like biologically
Wewe na hiyo logic yako wewe ni crocodile.
Umse amesema crocodile inakufa juu imeshindwa kutembea.
crocodile haikufangi.
Sasa hiyo ni crocodile. Ajasema Chester.
Ni nini, bro?
Like tuseme crocodile ingekuwa tu like
Logic yako inakwambia aje? Hebu tueleze.
I make sense. Kama hujui
Take us
Nini I make sense?
tu kiwete, mbona unakufa?
Huyu jamaa.
through your topic.
Ah, chaneni na Chester.
See, sikia hii point.
What do you mean kuwa kiwete?
Acha
Umeona miguu za crocodile?
cheki, crocodile haiwezi kufa juu ya old age, maybe ikufe juu ya disease, ama ikiishi long yenye haijakufa juu ya anything, maybe hata kama disease, ikifika 70 iko like too big, haiwezi walk, so inakufa of starvation.
Eh.
Na tortoise?
But tuseme kama ingekuanga haiwezi kufa of starvation, iki inaweza ishi hadi 400 years ama hadi 500.
Na mbona tortoise pia zinaishi sana? Hizo zilikuja what time?
Swali mnaona.
Abuli hiyo swali pole pole.
Mbona tortoise pia, like tortoise venye huwa zinaishi sana? Kwani hizo zilikuja after how long?
Ni kama mna confuse lifespan na nini.
Na uzee.
Kwani tortoise ni reptile, si ndio?
Eh.
Tortoise si mammal.
Fuck. Tortoise ni mammal.
Si mammal.
Tortoise
Tortoise ina give birth.
Turtle, turtle ndo
tortoise ina
Nani mwalimu
reptile.
achana na turtle.
huyu jamaa wa science? Mwalimu wako ni Nyakundi, si ndio?
Arudie space yako.
Wallahi.
Mr.
Nyakundi walai.
Nyakundi.
Nyakundi.
Huyu jamaa amesema tortoise ni, umesema tortoise
Nyakundi ndiye alikuwa mwalimu wako wa science, si ndio?
Bramwell.
ni,
Oh, sector.
Oh, Mr.
Basi shida ilikuwa huyu.
Sector. Tulifunzwa na wewe.
ati umesema tortoise ni,
Amesema ni mammal.
wait, tortoise inataga ama inazaa watoto?
Si inataga.
Tortoise I give birth.
Tortoise ina
Tortoise
Okay.
reproduce aje?
inataga. Pia turtle inataga.
Tortoise na turtles ziu nini?
Tortoise ni reptile.
Ziutaga zote. Zote ziutaga.
Zi, tortoise ni mammal, si nishaiziona zikicrack. So si mammals ndo zina cracking. Ama fish ina crack.
Mammals iko na mammary gland.
Haifanyi hivyo. Tortoise haifanyangi hivyo.
What the fuck, bro? Nani alisema ni ina crack na nini?
Tortoise haicrack.
Ina?
Tortoise haicrack. Tortoise ni kaa turtle.
Tortoise ina crack. Hujaiona zile zinapinduliana hivi?
Sasa zina crack nini? Ina crackia wapi?
Si tortoise huwa zina crack.
Si ndani ya shell.
Ngoja, ngoja. I have
Jogoo
Tortoise hu crack
Sasa aje?
ngoja.
msee.
cheki.
Ngoja, ngoja.
Tortoise huwa zina crack we boys.
Ngoja, sikiza, sikiza.
Tortoise ni kaa turtle. Huwa zinazaa, zinaenda, then nini
No boys.
Nini inakuja?
ina reproduce, ina
Inaitwaje?
Nataka kusema kitu itapotea.
the male.
Inaitwaje?
Hebu sema watanyamaza.
Ngoja Carl, ungekaa hapa.
Tortoise huwa zina crack, mimi
Ah,
Oya, cheki
nakwambia.
ngoja, ngoja, ngoja.
nani?
Ah, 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 ngoja, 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 ngoja.
Oya.
Yeah.
I wanted to say something. Did you know there's a bisexual tortoise? Like,
Oh my God.
walijua recently the tortoise is actually bisexual. Juu imekuwa hapana, ngoja zi, it's a fact.
Simuona si ni gatekeep, kumbe yeye ni lele. Anapenda tu hizi vitu.
Niliona somewhere.
It's a park.
It's a fact. Unaona?
Cheki, oya. Shida ni nini, bro?
Waliona this tortoise na the partner wamekuwa like in for too long. Then when scientists walikuwa wanaangalia the other partner, wakarealize the other partner is male. They're like, oh, so mnakulana na nyinyi.
Na watu wanaonga
Na pia the other tortoise ina
But pia scientists hutubeba
watu
mate na
ufala pia.
wali discover
female.
Walijua aje ati wana date?
wale
Juu zinakwanga pamoja, they engage.
zi hadi kazi iko pamoja, wana assume aje, wali assume aje ni
Si mwende muangalie. Hawaku
Ati zina
gay?
assume before they did anything, ni waliona hizo tortoise ziko pamoja.
date.
They've been together for like how long? 15, 10 years.
So wakasema hawezi kuwa together for this long, they must be gay. Acha tuangalie.
Hapana, hapana, hawakusema ati they knew that the other tortoise was female according to them, juu zimekuwa pamoja for that long and they
Hii ni kazi ile research za
Sasa ni sawa basi, wangeachana tu nayo basi hivyo.
know one, seme wewe unajua dogi yako ni male.
Hapa hivi naambiwa.
Ama aliona zilikuwa female na iko inazaa, walikuwa na assume female haizai, so akaamua kuangalia.
But I make sense. Hii ni zile research za ati research shows that Ruto is likely to win.
Probably yako.
Hizo. Zenye tujuangi zilikuwa
So
Hata na apparently,
conducted wapi.
apparently, soje nikupe
hata mimi nikwambia yangu childrenly, hata nikwambia yangu childrenly. Unajua kushainyesha for 2 million years non-stop. Hiyo ni hiyo research ka hiyo.
nilikuwa naonge, tulikuwa tunaongelea tortoise.
Ni kazi ile research za vitu zile happen before existence ya
So tortoise,
We,
dunia.
si usikie.
apparently
Tortoise hufanya aje? Tortoise ziu kuwa na, like when they mate, when they have sex.
unaona zina crack.
So apparently it's so rough. Alafu the female tortoises make a lot of noise.
Uchaketa alisema tuseme tortoise.
As a
Tortoise.
Ni tortoise by the way.
Tortoise. Na turtle.
it's tortoise.
So,
Alisema tortoise.
It's not to. Lakini ni tortoise. So the
Michelangelo ni tortoise ama turtle?
Eh?
Michelangelo ni tortoise ama turtle?
turtle.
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 Oh.
Kwani huoni inaitwa Teenage
Kwani hata
Teenage Mutant Ninja.
Mutant Ninja Turtle?
jina.
Si ni Teenage Mutant Ninja Tortoise. Ah, endelea.
So yeah, like they mate Roughly, and they make a lot of noise. So sijaijua about hiyo. Alafu zina date, like ziko na nini kuwaliko nyinyi.
Game. Ama riz.
Ah, exactly.
Sasa hiyo ndio hizo research za sasa, mbona tuna compare game ya tortoise na yetu?
Si ni Ian. Is him.
Game ya tortoise na yenyu, like at this point.
Kwani waliweka msee mmoja na tortoise alafu tortoise moja na msee.
Hey, but ni ukweli.
Hapana.
But ni ukweli. Unajua hizo mavida. Hizo mavida ni deadly.
Hizo stuff ziko on kualiko.
Mnaona tortoise porn?
Si ni kwa science page.
Uza maana ka the type to watch Maze Con.
What?
Ati Michelangelo lives April O'Neil.
To wrap in 10 minutes. To wrap in 10.
Aya. Ah? Kuna kitu nilikuwa nasema, mmeongea nikasahau.
Unasema sijui mwana nini hapo.
Sasa si nimesahau. Oh, female tortoises can store sperm for several years.
Tortoises.
For sometimes up to 3 to 7 years after a single successful mating. Mmesikia? Mmesikia?
Plural ya tortoise ni tortoises.
Oh, acha mimi ni add another thing. Female hyenas wanaweza toa sperms ya the, unaona wakimaliza kukulana alafu iko imemwaga ndani na that female hataki, like that hyena, she can just flush the sperm out.
Wait, females zinatoa sperms. Walai.
Yeah.
This is what the females look like when they're cooperating with the males.
Cheki ile point yako ya kukufa alafu turudi vitu kama
The males can get on top and they can make all these noises and things.
Walai zina grown.
hizo.
But unless the girls cooperate, nothing is really going
I swear zina
Wait.
to happen.
grown.
Ati nini?
Here, you see his wife mounting her
Si mnasikia? Zina grown.
Ati nini hiyo zina grow?
Literally.
Are we serious?
Wajua watachukua hii podcast.
Kwani mimi I grown zikifanya hivyo?
Wajua watachukua hii podcast waseme nchi inakufa and this is what Gen Z are doing.
Bro, that is so uncomfortable. Mi si edit.
Hata
Walisikia wanasema hivyo?
Mbona hamsikii?
kuku.
Watachukua hii podcast waseme the nchi inakufa and this is what Gen Z are doing.
Imagine. Kwanza nani ndio ana manage account ya podcast?
They are watching tortoise porn and this is the country is dying.
Kila mtu.
So unataka nini?
I need a favor.
Huyu, ule boy mwingine bado ako na account.
Kuna watu nataka mblock.
Wazazi wako. Usiseme wazazi wako mko cool like your dad's home girl is your home girl, you get.
Ah, that's my dad. Kuna my aunts wameanza kuniona TikTok like, hii ni vitu unaongelea. Kwanza ile yenye sikuwa nataka nilisema msipost.
Jo, sijawaambia.
Aunt.
Nimeingia talking stage. Amesema ati ameona podcast zangu. Guys, si vizuri. Huyu ashasema niko na mtoto.
Mwambie hizi cheki.
Amjali hadi.
Mwambie hizi zote ni za performance.
Hakuna performance.
Actually
Performance gani na ni ukweli?
Nisaidie simu yako ni search kitu.
Actually hadi mimi najua biology. Hadi time nilikuwa nauliza tortoise ni mammal ama ni reptile. Nilikuwa najua ni gani, but so unaona.
Na kwa sikongi na social media mi.
Chester hafai kuongelea kitu yote inahusiana na
Labda kani Google.
Mi hata sitafuti social media.
biology.
But ni hivyo. So umesema ni for the bag ama ulisema nini?
As if si for the bag.
It's not you, it's not you.
Wewe chenye unasema inakuwa wewe.
Mimi nakwanga wise by the way. Mimi nakwanga wise.
Okay. Mpe kamera basi niongee.
Ulikuwa unasema talking stage yako imefanya nini?
So, talking stage. Amjali, unajua mnasema oh yeye ana single ni yao.
Yes, ngoja. Acha niwasomee, mnakumbuka mkisema research yangu, oh blah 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 blah. Now let me read this.
Ya detachment.
Is there a bisexual tortoise? Yes, a famous example of a bisexual tortoise is Jonathan, a Seychelles giant tortoise living on the island.
Hiyo ni nyundo yako Jonathan ama?
It is roughly at 194 years old.
So
He's the oldest known living land animal in the world.
Okay, mbona hatusomea kuhusu bisexual tortoise?
Jua mko mnaniamini, juu mko mnasema ni research zenye
Mimi nilikuamini.
Okay.
hazifanyi.
Tulikuamini but tulisema hizo research ni
Hakuna, we kwanza nyamaza.
So point yako ni men should take care of men.
za
Mchungani.
Tunajua
Siki huyu jamaa ananiangalia na lick mdomo. Uboy ameniangalia ka lick mdomo.
Zii, silikuwa na
Aki si wadanganyi. Ameniangalia ka lick mdomo.
We, ongelea talking stage yako boys.
hapana.
Okay, so hii episode haikuwa ikue lakini imekuwa. That's why mmeona wenye wamekuja wako tu vile wanakaa. Sijui hadi nini tumeongelea. Huyu ametuambia bisexual tortoise. Wewe umesema?
Kudinywa jela.
Mimi nimesema Ebola.
Huyu ameniangalia kalamba mdomo.
Mimi nimesema Ebola.
Ndio hiyo.
Jonathan.
Kudinywa ni jela.
So, like
Jonathan is not a mammal.
Msa.
Reptile.
Sa ni
si
Unaona tu Chester, si
reptile. Wait,
tortoise ni reptile.
ni reptile.
tortoise ni reptile.
Chester ndo ajui.
Ah, unaona ndio uko unajua.
Si nilikuwa najua, nimesema zilikuwa zina crack so ni reptile.
Umesema zilikuwa zina crack, so ni mammal.
Mimi nimesema zina crack, zina lay eggs.
Mimi hadi nilikuwa nashangaa ati juu kitu na crack ni mammal aje.
Haujaongelelea eggs. Eggs tumeongelelea ni ovaries leo.
Mimi sijasema hivyo. Kwani wewe ni retard?
Nini si lazima ikuwe zina crack. Si ni kama venye
Sadi jellyfish hazina agenda na zina crack.
Na zinaishi forever.
Platypus ina lay eggs na bado ni mama.
Si ndio? Kwani nini nitasema?
Wewe si unasema kitu lazima icrack ndio ikuwe.
Inakuanga zinakuwaga mbili. Hiyo na gani?
Ku nini? Osmosis fertilization.
The two mammals zenye
Zenye zina nini?
Oh, duck-billed platypus.
zina lay eggs na
Na orangutan.
Hapana. Ni kitu inakaa kuwa rodent hivi.
Oh, ile ni eating rodent, ile something eating.
Wewe umesema jellyfish hazina gender.
Hebu niangalilie Ian.
Jellyfish ziko na gender, but ziko immortal, si ndio?
Niko nayo.
Jellyfish ziko immortal.
Immortal.
Eh, jellyfish hazikufangi,
Ulikuwa unataka
Niangalie duck
ziko immortal.
Tunauaga huko.
platypus na nini ingine ndo mama
Wale jellyfish zinakuanga immortal.
Spiny anteater. Kwani hamkumbuki science?
Tunauaga kwa beach.
Who are your teachers?
Cheki.
Ati umesema?
Si jellyfish ni immortal.
Spiny anteater.
Spiny anteater.
Si jellyfish ni immortal.
Yes.
Hmm?
Jellyfish ni immortal, haikufangi.
Na seal. Hmm?
Seal ni immortal. Nasema jellyfish ni immortal.
Oya, nani alikuwa kama kuna hiyo dawa ya kukufa ndo urudi next year?
Mimi
Cryosleep.
So nisaidie.
nitatengeneza.
Nimechoka kusikia hapa watu.
Okay, sawa basi.
Maize, si ndio? Nchi ina deni na tunaongelea hapa sijui kudinywa je.
Acha nimalize. Umse amefanya hadi sijamaliza nchi nilikuwa nasema.
Sasa mnataka kusaidiana aje sasa? Sasa mnataka kusaidiaje nchi nyinyi watatu? Vile mmekaa hivyo mnasaidia nchi?
Mimi naweza saidia nchi. Hebu nisikie wale Gen Z fulani, wale akina Shonda.
Okay.
What asaidiaje nchi?
Ujie kuko prefect.
Oya, UTV power.
What asaidiaje nchi?
Okay, so mtasaidia nchi by creating awareness. Okay, so guys.
Si creating awareness by holding people accountable.
Guys, sikia. Wanyamaza. So, this episode ilikuwa episode ya kujel, ya kudirol kutoka kwa chenye walikuwa wanafanya.
Na kwa reduce stress, we know everybody is going through hard things.
So, we'll come back next week. Oh, kuna episodes mbili zitatoka this week yenye nilifanya peke yangu na ule Ian mwingine na hii. Alafu sasa next mtaona sasa wakiwa na akili kidogo. So, nilikuwa nasema nini? Oh, Shali amesema tumechange mind yake, atapata.
Nitawatengenezea dawa ya kukufa na utaamka.
Alafu atapata mtoto.
Mbona si ni cryosleep? Mbona unataka kukufa?
Wewe. Ian wewe.
So,
Acha mbona hata sijui mbona Ian anaendelea kuongea. Anyway, guys, since we came back, did
simwache nimalize.
As a woman,
you miss us? He is also a woman.
as a woman,
Episode ni trial episode. Episode trial inaitwa nini?
Hii si trial episode.
Oh, si trial.
Trial episode huitwa aje?
Hakuna trial?
Maji Maji Rebellion.
Full set.
Ya kujel huitwa aje?
Jellyfish.
After one year bado mna gel.
Okay, so si lazima mjel mkirudi nini?
Nashangaa.
Can someone wrap this fucking show?
Okay, so acha ni rap basi.
So ambia watu ni birthday yako hadi.
Na urap tusikie.
Oh!
Okay, so je.
Tumwimbie uboy happy birthday.
Acha tumuimbie.
Happy birthday to you.
Check you. We don't do that here. Check. So guys,
Ingia frame, ingia frame check.
just usikuje.
Ingia frame.
Unajua Chesa ndo nani?
Check cut.
Ndo msanii.
Wallahi cut. Cut.
Ni birthday au?
Hakuna kucut.
Ni birthday au boy? Sutulie.
Clap, clap.
Oh, sawa sawa.
Vocalist.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear mdogo.
Happy birthday dear mdogo. Happy birthday to you.
Juu unakuwa mkubwa.
Bedhi unakuwa mkubwa for mdogo.
Ah.
Aya, tuambie
Hey, guys,
Kwani hiyo song
tuambie.
Yay!
imeisha?
Ngoja, ngoja, kuna kwaga na hii.
that felt
Wanaimbaga je? Ilikuwa shule.
Watashi wa hungry nigga itashi wa khargol.
Ah, nimechoka.
wala, that felt
Ni birthday ya Ian lakini ako shy. Naona hataki tumuimbie birthday.
hiyo kitu ina feel
Ako shy.
Inakurudisha on.
sijaimbiwa.
Sisi
By the
Sidai kuimbiwa.
tumekuimbia kwani?
way, pia birthday ni social media monster.
Okay, so to each and every man out there, happy men's mental health.
Ah, by the way, perform ati as a woman, as a man.
Hatutaki.
Wewe cheki, ukwenda huko ni ya zamani yako na ya zamani yako.
Happy Men's Mental Health Awareness Month.
Oh, iko sawa.
Hatutaki.
Mnajua Chester amekuwa suicidal twice. Mimi sijui mbona anasema hataki.
Aje.
Mkipatana na Chester, make sure you hug him out there.
Mbona ufungi hii?
Siko na on.
Hadi Carl. Huyu jamaa pia,
Ai, bro, mimi na suicide in the same sentence.
Mimi nimefanya?
like, hug them. These guys are going through a lot. Just make sure you hug them wherever you see them.
Kitu ona tupe mzinga.
And God bless sana.
Ushapata mimba.
Sawa?
Haya, kata hapo sound yenye sidhani kama ulizima.